Ubongo na ngozi hutoa seli zile zile katika hatua za mwanzo za kiini tete, ndiyo maana vina uhusiano wa karibu sana. Ubongo unapokuwa katika msongo wa mawazo, ngozi yako pia inaweza kuathirika na kuonyesha dalili zake kutokana na msongo huo. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa asili, binadamu ameumbwa kuhisi msongo wa mawazo kama mwitikio wa kawaida anapokabiliwa na changamoto au jambo la hatari.
Msongo wa mawazo huwa hatari haswa tunapoanza kuhisi kwamba hatuna uwezo wa kudhibiti au hatukutarajia.
Msongo wa mawazo huchochea amygdala, sehemu ya ubongo inayohusika na hisia za kiasili, kufanya kazi. Hii hutuma ishara kwa kituo cha amri kinachoitwa hypothalamus ambacho huchochea tezi kutoa homoni mbalimbali kama adrenaline. Homoni hizi husafiri katika damu kwenda sehemu zote za mwili ikiwemo katika ngozi yako.
Mwili wetu mzima kuanzia kichwa hadi nyayo umeundwa kuhisi msongo wa mawazo.
Ngozi mbali na kupokea homoni zinazoibuliwa na ubongo wakati wa msongo wa mawazo, pia hutoa kemikali zake kutokana na msongo.
Ngozi inawasiliana na ubongo na ubongo unawasiliana na ngozi. Ushirikiano huu husababisha mabadiliko ya ngozi tunayoweza kuyaona.
Kemikali za msongo wa mawazo zinaweza kusababisha uvimbe na kupunguza mafuta muhimu yanayounda kinga juu ya ngozi. Hii inaweza kufanya ngozi kuwa kavu zaidi, vinyoleo vingi zaidi na rahisi kuathiriwa na vitu vya mazingira ya nje.
Tunapopoteza kinga ya ngozi, tunapoteza mambo muhimu kama maji. Pia ngozi inaweza kuwa na athari zaidi kwa vitu vinavyotuzunguka. Kwa mfano, mzio kama kuvimba au harufu ya mtu mwingine inaweza kuingia kwenye ngozi na kusababisha kuwasha.
Tafiti kadhaa zimechunguza kuhusu msongo wa mawazo na kupima uimara wa ngozi kwa kutumia utepe na kunata uliovutwa kwenye ngozi, kisha waliangalia jinsi ngozi inavyopona haraka na kuzuia maji yasipotee. Katika utafiti mmoja, washiriki walitakiwa kuzungumza mbele ya watu wasiokuwa na urafiki, maadui na pia kufanya hesabu. Kundi lililo kwenye msongo wa mawazo, ngozi zao zilijirekebisha taratibu, lilipata zaidi ikilinganishwa na kundi lisilo na msongo ambalo liliambiwa kusoma makala kwa utulivu peke yao. Msongo wa mawazo huchochea seli za ngozi kutoa kemikali kama histamini ambazo husababisha mwasho mkali.
Unapohisi muwasho, unakuna ngozi. Kukuna huko husababisha uharibifu zaidi wa ngozi na kufanya muwasho kuongezeka zaidi. Hivyo mzunguko wa muwasho na kujikuna huendelea.
Wakati huo huo, msongo wa mawazo hupunguza peptide, uwezo wa kinga kwenye ngozi, ambao kwa kawaida huwa vijidudu, hivyo kuongeza uwezekano wa kupata maambukizi kama vile vidonda vya mdomoni. Zaidi ya hayo, kemikali za msongo wa mawazo huchochea tezi za ngozi kutoa mafuta mengi zaidi yanayoitwa sebum ambayo yanaweza kusababisha chunusi. Hii inaweza kuwa moja ya sababu kwa nini tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa watu walio na msongo wa mawazo zaidi huathirika na chunusi mbaya zaidi. Kwa mfano, utafiti mdogo uliangalia wanafunzi wa udaktari mwanzoni mwa robo ya muhula wa kwanza kabla ya mtihani na kuona tofauti ya msongo wa mawazo. Kadri msongo wa mawazo ulivyozidi kuongezeka, ndivyo chunusi zao zilivyozidi kuwa mbaya zaidi. Msongo wa mawazo unaweza kuzidisha matatizo mengine ya ngozi kama ukurutu na vipele vya mzio. Ingawa utafiti bado ni mdogo, baadhi ya ushahidi unaonyesha kuwa msongo wa mawazo unaweza kubadilisha na kupunguza protini ya ngozi pamoja na vipengele vingine muhimu vinavyounda ngozi.
Hivyo basi, kiufundi, msongo wa mawazo unaweza kusababisha ngozi kupoteza uimara, ulaini na kuanza kuonyesha mikunjo na mistari mapema.
Ni hatua gani unaweza kuchukua ili kulishughulikia hili?
Hatua ya kwanza ni kugundua chanzo cha msongo wa mawazo. Tunaweza hata kuona ishara zake kwenye ngozi zetu. Zaidi ya hayo, unaweza kuhisi maumivu shingoni, tumbo likijikunja, kushindwa kulala, kusahau mambo au kuwa na hasira kwa urahisi.
Wataalamu wanasema mazoezi, kukutana na marafiki na kutafakari vinaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Lakini ngozi inashughulikiaje hili?
Mambo rahisi unayoweza kufanya mwenyewe ni kuzingatia kinga ya ngozi yako. Katika utunzaji wa ngozi wa kawaida, tafuta bidhaa zinazoongeza unyevu, hasa ikiwa ngozi yako ni kavu. Mimi kwa kawaida napendekeza lishe ya mafuta yenye afya, protini zisizo na mafuta, matunda na mboga mboga, na kuhakikisha unakunywa maji ya kutosha.
Wataalamu wengine wanasema inaweza kuchukua hadi miezi 3 kugundua kama unahitaji matibabu yoyote au mabadiliko ya mtindo wa maisha yanayoongeza afya ya ngozi. Kwa hivyo kuwa na msimamo ni muhimu.
Kama hali yako ya ngozi huathirika na msongo wa mawazo, ni muhimu kushughulikia chanzo cha msongo na pia hali yenyewe ya ngozi. Ngozi ni kielelezo cha afya ya mwili wako mzima.
Of the health of your body.